Ebana, siku ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka wa 2024, mtu ambaye anafahamika kwa jina la Boniface Jacob, jina lingine naitwa ex-Mayor Ubungo, alikamatwa jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Sinza. Mtu huyu amekabiliwa na makosa mawili. Siku ya jana, siku ya tarehe 19, aliburuzwa mahakamani Kisutu jijini Dar es Salaam na makosa makubwa mawili ndio ambayo yanamkabili kama ambavyo unatazama hapa. Hii ni shiti ambayo imeelezea makosa ya kwake Boniface Jacob ambapo yamezua utata mkubwa kweli kweli. Kosa namba 1 limeandikwa hili hapa, publication of false information. Maana yake ni kuposti taarifa za uongo katika mtandao wake wa Twitter. Hilo ndio kosa namba 1 ambalo amekabiliwa Boniface Jacob. Kosa hilo namba 1 linasema nini? Katika shiti hii ya mahakama limeandikwa hivi: Boniface Jacob ex-Mayor Ubungo mnamo tarehe 12 Septemba mwaka wa 2024 akiwa katika mkoa wa Dar es Salaam aliposti taarifa ya uongo ambayo inasomeka hivi: Mafwele anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ambaye ameshiriki mauaji pamoja na kuwapoteza ndugu wa baadhi ya familia zao, kupotea kwa mfanyabiashara Musa Mziba, kupotea kwa Deo Mugasa, kupotea kwa Adinani Hussein Mbezi, kupotea kwa vijana watano Agrey in a compact system namely X account formerly known as Twitter, being the name of Boniface Jacob ex-Mayor Ubungo with intent to mislead the public. Hapa amemaanisha kwamba taarifa hii ambayo imeandikwa hapo iliandikwa katika mtandao wa X, zamani ulikuwa ukiitwa Twitter, na mmiliki ni Boniface Jacob ama ex-Mayor Ubungo. Ame mislead. Mislead ni kupotosha umma ama kupotosha jamii. Hilo ndilo kosa namba 1 ambalo linamkabili. Tutakwenda kuangalia je, ni kweli Boniface Jacob katika ukurasa wake wa Twitter aliandika habari hii? Nimechimba kwa kina kweli kweli. Kwa hiyo mtazamaji, kaa utulie ili uweze kufahamu mengi ambayo yanajili kumuhusu Boniface Jacob. Lakini pia kosa namba 2, publication of false information contrary to section 16 of Cyber Crime Act, kwamba kuposti taarifa za uongo. Kwa maana mpaka hapa utagundua kwamba kuna taarifa ya uongo kumuhusu Mafwele. Hilo ni kosa namba 1. Lakini pia kosa namba 2, kuposti taarifa za uongo kwenye mitandao. Kwa hilo ni kosa lingine namba 2. Hapa ameandika kwamba Boniface Jacob ex-Mayor Ubungo on 14 September 2024 with Dar es Salaam region, kwamba mkoa wa Dar es Salaam siku ya tarehe 14 Septemba mwaka 2024 did publish false information to wit, mkawasifia Malko wanaozuia uhalifu kwa kutenda uhalifu, bali ni RCO waliojua kuteka, kukamata, kupiga watuhumiwa risasi, kuwafunga tape, kuwafunga mifuko ya nailoni usoni na kisha yakaendelea maneno mengine hapo, kwa sababu hii ni miongoni mwa taarifa ndefu kidogo, kwa maana ana makosa mawili. Kosa la kwanza ni kuposti taarifa za uongo kumuhusu Mafwele, lakini pia kosa la pili ni kuposti taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii ambapo akiwatuhumu ma RCO. Mtazamaji wa Bongo Super Media, tumeweza kugundua hapa makosa ambayo yanamkabili Boniface Jacob ni makosa mawili makubwa. Moja la kumuhusu Mafwele kuwa ndio muuaji na mtekaji, huyu ni kamanda wa polisi Mafwele. Lakini pia kosa lingine ni kuwatuhumu ma RCO kuwa wanahusika pia katika uhalifu wa watu kutekwa, kufungwa malailoni na kupigwa risasi. Sasa basi, mtazamaji wa Bongo Super Media, je, kuna ukweli dhidi ya haya ambayo yamemkuta Boniface Jacob? Ni kweli aliposti katika mtandao wake wa X? Utakwenda kufahamu. Kwanza kabisa tuanze na hili la Mafwele ambalo linazungumziwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kweli kabisa katika ukurasa ambao unasomeka Boniface Jacob ama ex-Mayor Ubungo katika mtandao wa X ama Twitter, ipo posti hiyo ambayo inamhusu. Ilikuwa ni paragraph namba 10 ambapo alikuwa ameandika hivi na nukuu, Mafwele pia anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ambaye ameshiriki mauaji kwa moja kati ya kuwapoteza ndugu wa baadhi ya familia zao, kupotea kwa mfanyabiashara Musa Mziba, kupotea kwa Deo Mugasa, kupotea kwa Admin Hussein Mbezi, kupotea kwa vijana watano Agrey, kutekwa na kupigwa risasi kwa Edgar Edson Mwakalebela almaarufu kwa jina la Sativa, Faustin Mafwele na genge lake tarehe 22 Agosti mwaka 2024. Alituhumiwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuhusika kwake katika kupotea kwa kijana Godwin Mlei, Deodatus Soka na Frenki Mbise. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo yameandikwa katika posti ya kwake ex-mayor Ubungo, ama wengi tunamfahamu kwa jina la Boniface Jacob. Hakika kile ambacho anashtakiwa nacho Boniface Jacob na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kweli kwamba alichokiandika ndicho ambacho hata katika ile shiti ya kesi ndicho ambacho kimeandikwa. Kwa maana Boniface Jacob yale maneno yote ambayo ameandika katika ukurasa wake wa X ama katika ukurasa wake wa Twitter ndiyo yameandikwa katika shiti ya mahakamani kuwa ndiyo makosa ambayo yanamkabili. Ikumbukwe tu ya kwamba hapo awali Boniface Jacob alitangaza ya kwamba yeye atakuwa ni mstari wa mbele kuweza kupigania haki, lakini pia akasema kwamba kutokana na kile ambacho kinaendelea na kazi kubwa ambayo anaifanya, ipo siku atakamatwa, atapelekwa selo, atapelekwa mahakamani na mwisho wa siku atahukumiwa, na kama ikibidi, alisema kwa mdomo wake kuwa atapoteza maisha. Na tayari kutokana na kile ambacho alikuwa akikipambania Boniface Jacob kwa sasa ameshashikiliwa na polisi kwa makosa kama ambavyo nimekuchambulia vizuri na kwa kina. Hayo ndiyo makosa ambayo yamemfanya ashikiliwe na polisi, na kama alivyojitabilia kuwa ataburuzwa mahakamani, siku ya jana tarehe 19 aliburuzwa mahakamani, ambapo kila wakili amezungumza la kwake. Wakili kutoka katika upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamezungumza yao, lakini pia mawakili kutoka upande wa Chadema kina Kibatala na wao wamezungumza ya kwao. Mwisho wa siku jaji akaahirisha kesi mpaka siku ya Ijumatano. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, hicho ndicho ambacho kinaendelea kumuhusu Boniface Jacob, na hayo ndiyo makosa ambayo yanamkabili. Hayo ni maneno ambayo aliyaposti katika ukurasa wake wa X. Ndiyo maana amefunguliwa mashtaka dhidi ya Jamhuri kumtuhumu ni muuaji Afande Mafwele, lakini pia kutoa taarifa za uongo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mambo bado ni magumu kwa upande wa Boniface Jacob kulingana na kile ambacho kinaonekana katika ukurasa wake wa X. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe umeweza kufuatilia vizuri sakata hili la Boniface Jacob kukamatwa na kuburuzwa mahakamani. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wake Boniface Jacob? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, ni kweli kabisa Boniface Jacob ameposti taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo shiti kutoka mahakamani inavyosema kuwa ameposti taarifa za uongo? Maoni yako ni muhimu sana. Andika hapo katika sehemu ya comment ili watu waweze kujua mtazamo wako na wewe upo katika upande gani. Je, ni kweli Boniface Jacob ex-mayor Ubungo Boniai ameposti taarifa za uongo ama ameposti ni taarifa za ukweli? Tukutane tena katika video nyingine. Hii ni Bongo Super Media. Bye bye.